Mimi naitwa Frida Wikesi, ni kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Arusha. Leo tumefika hapa kwenye chuo cha ufundi Arusha kwa ajili ya kuelimisha wanafunzi kama wadau wetu muhimu juu ya rushwa ya ngono. Kwa nini tumeamua kuelimisha wanafunzi wakati huu juu ya rushwa ya ngono? Ni kwa sababu tatizo hili la rushwa ya ngono limeendelea kukua siku hadi siku, na katika vyuo vya elimu ya juu limeonekana kukua kama ni tatizo kubwa zaidi, kwa sababu wakati mwingi tumekuwa tukipokea taarifa kutoka kwa wanafunzi wakiomba rushwa ya ngono na wahadhiri wao ili waweze ama kufaulishwa mitihani au mapepa wanazoziandika ziweze kupata ule ubora unaotakiwa. Lakini pia tumeona kwamba grupu hili la wanafunzi wa elimu ya juu ni watu muhimu sana katika mustakabali wa taifa letu, katika maendeleo yetu, kwa maana ya kwamba wao wakitoka hapa ni wataalamu ambao wanatakiwa kwenda kufanya maendeleo kulingana na elimu walioipata. Sasa kama elimu wanaoipata isipokuwa na ubora unaotosha, ina maana tutegemee kupata wataalamu ambao hawana sifa, na kwa maana hiyo hiyo kazi zao zitakuwa hazina ubora. Kwa hiyo tumekuja hapa tuwaelimishe. Kwanza, rushwa ya ngono ni nini? Tuwaelimishe inatokana na nini, lakini tuwaambie juu ya madhara yake pamoja na namna wanavyoweza wakashiriki katika kupambana na rushwa ya ngono.
Jambo hili kwa udadisi wenu liko ni kubwa kwa kiwango gani?
Rushwa ya ngono kwa kweli imekuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu si vyuoni peke yake. Haya mambo yanafanyika makazini, watu wakitaka kupandishwa vyeo au kupewa nafasi zile wanazostahili, wakati mwingine wamepaswa kuzinunua kwa kutoa rushwa ya ngono. Lakini pia kwenye biashara, kwenye mikopo, watu hawawezi, wakati mwingine hawawezi kupata mkopo mpaka atoe rushwa ya ngono. Kwa hiyo tatizo hili limekuwa likikua, lakini pia TAKUKURU tumekuwa tukipambana nalo sambamba. Sasa tatizo moja ilikuwa ni kwa kuwa ni jambo la aibu mtu kutakwa rushwa ya ngono, watu wengi wamekuwa wakiogopa kutoa rushwa, kutoa taarifa. Kwa hiyo tunawahamasisha watu watoe taarifa, kazi ya uchunguzi watu waachie sisi, ili tuweze kuchunguza na kuona tatizo hilo lipo kweli, ili tuweze kuhakikisha kwamba muhusika anachukuliwa hatua stahiki. Kwa mwaka tu huu wa fedha kwa Arusha tumeshakamilisha kabisa uchunguzi wa majalada matatu ya rushwa ya ngono, lakini pia zipo taarifa ambazo bado tunaendelea nazo kwamba watu bado wanaona aibu kutoa taarifa. Mtu anaona kama vile akitoa taarifa hiyo ni jambo la aibu na jambo la kujificha, lakini tatizo hilo lipo na kwamba sisi tunaendelea kuwajengea ujasiri ili waweze kutoa taarifa na sisi tuweze kuchukua hatua.
Kwa majina yangu naitwa Dennis Molkimba, ni mwanafunzi wa degree ya uhandisi ujenzi na umwagiliaji mwaka wa 3. Binafsi naona mafunzo haya yanatupa sisi haswa wasichana mwanga kuhusu rushwa ya ngono. Pengine hatukujua kwamba tunaombwa rushwa ya ngono au pia hatukujua kwamba hii ndivyo inavyokuwa. Lakini sasa mafunzo haya yamewekwa mwangaza na pia imetufanya sisi tuwe wajasiri kujitokeza itakapotokea tumeomba rushwa ya ngono na wahadhiri wetu au hata na staff members. Lakini pia TAKUKURU wangeweza kuboresha mafunzo haya kwa kutupa mafunzo haya at least mara moja kwa mwaka, maana tangu nimekuwa chuo hiki yapata miaka 6, kwa sababu nimesoma diploma hapa hapa na baadaye nimekuja kusoma bachelor degree. Hii ni mara yangu ya kwanza kupata mafunzo haya. Kwa hiyo ingekuwa ina timetable inayoweza kupitia hata chuo mara moja kwa kila chuo, ingawa inakuwa ngumu, lakini wangejitahidi kwa interval hiyo, hata kila mwaka wanafunzi wapya wanapokuja wanakuwa wamepata mafunzo haya, ili pia iwasaidie kujikinga na kugundua mapema kwamba wanaomba rushwa ya ngono.
Yaani kuna mazingira yakitokea, kwa mfano, labda nitoe mfano. Kuna mazingira fulani yalitokea msichana akitongozwa na mwanafunzi mwenzie.
Au labda kiongozi wa serikali ya wanafunzi akitongozwa. Kumtongoza mtu mimi binafsi sidhani kama ni kosa. Sababu si unaelezea hisia zako kwa yule mtu. Mimi sijakuharass, sijakufanya kitu. Ni maamuzi yako wewe kunikubalia mimi kunikataa. Lakini unaweza ukatoka ukasema ukaninyanyasa kijinsia au sijataka rushwa ya ngono. Mimi nimeeleza tu hisia zangu kwako. Umeona? Sasa watu wengi tunashindwa kutofautisha vitu kama hivyo. Kuna mtu alitokea alisema hivyo, ni si rushwa ya ngono, wakati mtu tu kaeleza tu hisia zake kama watu wengine wanaofanya au inavyokuwa hivyo yani. Umeona? Ndio hiyo ilikuwa point yangu. Kwa wanaume rushwa ya ngono inaweza ikatokea. Sasa utakuta labda mwalimu labda au mtumishi wa kike, umeona, anampenda kijana wa kiume, umeona, labda atakuwa anamfavor darasani, kila akimuona labda hivi, utakuta labda akichelewa darasani ananyamaza tu, umeona. Hiyo nazo ni rushwa za ngono hizo. Sasa anakuwa sana hisia na wewe mwanafunzi wa kiume. Na si niseme labda kutokana na mifumo ambayo tumejiwekea sisi. Kwa mfano mimi si mvulana, mtumishi wa kike mimi akinifuata, kwanza nitaona ni proud. Ndio uhalisia huo. Yaani mimi nitaona kama ni fame fulani, lakini si sahihi tukiangalia kwa upande mmoja au mwingine. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo naweza nikasema.
Baraka Kichonge ni mwadhiri katika Chuo cha Ufundi Arusha na ni msajili wa wanafunzi. Tumepata mafunzo ya TAKUKURU kuhusiana na rushwa ya ngono ambayo kimsingi imekuwa ni changamoto katika vyuo mbalimbali Afrika na hata tukija kwa nchi yetu imekuwa ikizungumzwa sana kwenye vyombo vya habari. Kwa kupitia mafunzo haya tunatarajia kwamba wanafunzi wetu kwanza wataelewa maana ya rushwa ni nini, alafu watarudi sasa kujua rushwa ya ngono ni nini, madhara yake katika jamii.